Good morning, good afternoon and good evening. My people, nimetoka job, kasikia nimechoka na niko na njaa. The first thing nikafanya nikasema acha nioge. Juu jua inawaka huku nje, hata kama mvua ilikuwa inanyesha juzi, we, lakini jua ni kali. So nikasema acha nipike ugali kwanza. My people, nikapika ugali ndio hii nimefunikia hapa. So another thing nilikuwa nimebeba omena venye nilikuwa nakuja hivi. So nikasema acha nipike hiyo omena na ugali kwa sababu hii ni kitu inaivanga haraka haraka, nikule ndio niendelee sasa nione what next. So my people, sasa nikasema nikiendelea endelea kupika omena sasa nichukue ka video kiasi. So this is me. Kitu ya kwanza nimewasha moto, nikaeka hii sufuria yangu, nikachukua omena, nikaokota. Nikaokota, unajua unaokota zile mbaya na mzuri. But hiyo omena I think yote iko poa kwa sababu ni fresh na ni tule tudogo tudogo. Unajua tudogo tudogo hatuwangi tukali. So mi hata sioni hapa uchafu yenye iko kwa hiyo omena, lakini lazima tu uchague kwa sababu unaweza patana na nini? Na tududu ama zile ma snails, unaona? So zile manyumba za snails. So my people, nikachagua omena yangu. This is me nikiendelea kuchagua, nikiendelea kuchagua. Na hapa kwa sufuria hii ni maji yenye mtu anachemshanga akiosha omena. Omena it is good ioshwe na maji moto, unaona? So hii inaosha this omena yetu. So tunaiosha. Hii ni maji ya kuiosha. Sasa nimeona kuliko nichemshe maji ya kuosha niioshe kando. Kitu yenye nitafanya, wacha tu nioshe wapi? Nioshe nikifanya nini? Iki nini ichemke kidogo, alafu hiyo maji nimwage. Ikuwe ni kama imeoga, imeoshwa, ati imeoga. So my people, this is me. Wengine walikuwa wanasema oh, wewe unapika aje hapo, wewe unakula aje? This is me now. I'm cooking today. Wenye wanataka hiyo video mnaiona saa hizi. In my humble house I am cooking. Na niliwaambianga dustbin ikuangi mbali na mimi. Dustbin iko tu karibu. So my people, acha ichemke kidogo. This hii omena hatutai nini sana, hatutaichemsha sana kwa sababu ni soft. Alafu another thing iko fresh, alafu ni zile ndogo ndogo. Sasa hatutaki ivunjike vunjike sana. Inakuanga hivyo. Kuna zile kubwa zenye lazima uchemshe sana ndio ikuwe soft, na kuna hizi ndogo ndogo ambapo lazima ufanye nini? Uichemshe kidogo kidogo, yani usichemshe sana, so long as tu imekuwa soft kwa maji moto. So I think omena yetu iko ready, my people, na tutaiosha kwanza ndio tufanye nini, tuikarange. Sasa nitapunguza tu moto, nitapunguza moto. This is our omena now. Tunaona venye imekuwa soft. So nitaichukua niweke hapa, unaona, like that. Una make sure isikuje na hizo manini, naitwaje, isikuje na nini, na mchanga. Unaona, ni kama decantation. Sasa unatoa ile mchanga mchanga, isikuje na mchanga. So mimi hufanya hivyo, inarudi na kuwa soft. Ikisha kuwa soft hivyo like this, mpaka ile ya mwisho, mpaka kale kadogo ka mwisho kabisa, like this. So unasikia chini inafanya krrr. Hii inamaanisha hiyo ya chini iko na nini? Iko na mchanga. Ndio maana watu wengine wanasemanga, oh, nilipika omena iko na mchanga, iko na mchanga. So this is me. Yeah, mimi ndio, this is my life by the way. Na huwa sipingani na Mungu kwa sababu najua sitakaa hivi milele, si ndio? My people, si sitaishi hivi milele. Hmm? Sitaishi hivi milele. Things gonna be alright someday, si ndio? So this is me, this is me. Si umeona sasa imeisha ndani.
So venye imeisha ndani, wacha nimwage hii maji. Guys, niliwaambia hapa tunakuanga tu karibu karibu na kila kitu. So omena unaiwacha inakauka kwanza, unaona, unaiwacha inakauka kwanza. Na venye niko na haraka, acha niongeze moto, but wewe kama wewe ni mtu mwenye ndio unapika mara ya kwanza, usiweke moto ya juu sana, but mimi unajua najua kuregulate. So my people, this is it. This is me now. Unaona, ikauke kabisa mpaka uone maji imeisha ndani. Sasa hii omena haina mawe venye iko hivi, na si umeona hata ilikuwa ndogo ndogo, lakini bado haijavunjika, iko tu full full venye ilikuwa. So umeona iko tu full full venye ilikuwa. So unageuza, unageuza. Sasa kazi ni kugeuza, but unaona haijavunjika hata, unaigeuza na style. Na pia tunaona hatukuweka kwa maji moto sana, ndio maana haiwezi vunjika. Itaiva ikiwa full, hata kama ni tudogo, lakini itaiva ikiwa full. So this is me now inside cooking for my kids, na we thank God for everything. So ikishafikia hapo sasa, what we do, tunaiwekea nini? Tunaiwekea mafuta sasa. Unaona? Tunaiwekea mafuta. So unaona sasa imekauka. Guys, unajua maisha ya ghetto inakuanga. Mtoto wangu alipoteza nini? Naitwa aje? Alipoteza chupa ya salad. Sasa hii tumepima tu salad pale nje. Salad tu ya 20 inatosha kupika omena ya 70. Tumepika tu salad ya that 20 ama that 20. So my people, tunaiacha hivi. Tunaifry kwanza. We fry it mpaka ikue golden brown. We fry it until ikue golden brown. Unaona? Na hii ni mwanzo tu mpaka iturn golden brown. So kazi ni kugeuza tu, lakini usigeuze sana. Unaona? Usigeuze. My people, inanirukia but tumezoea. So I'll continue na usikoroge omena na nini? Na mwiko. Unaona? Spoon is the best. So my people, tumeona inaelekea ikiturn brown kwa nini, yani tuna deep fry. Tunaona inaelekea ikiturn brown. It is turning brown. Ukiangalia vizuri, si venye ilikuwa. Ikianza ilikuwa white whitish, but sasa tumeona it is turning brown. It is turning brown in color. Unaona? Na iko na harufu tamu. It is turning brown in color. So utangoja mpaka ikue brown, ambapo ukionja hivi moja, eh? Ukionja hivi moja unasikia ni kama iko crunchy. So my people, tutaweka nini? Chumvi iive nayo. Nimesahau nikaonja bila chumvi. Tutaweka a little bit of salt iive nayo. Tutaongeza baadaye just in case. So unaona my people, now ime turn brown. It takes some times. Kuna mahali nimekata video kidogo nikizidi kuikoroga mpaka ikuwe brown. So tunaona sasa sasa hii kuna difference. Kuna difference sasa, ime achana achana sasa inakaa kama kumbe kumbe. Unaona? Inaleta ile golden brown sasa. Ina take time lakini si sana, na si sana. Kama wewe umezoea si sana. Sasa unaona hii, kuna mtu anaweza decide kuikula tu hivyo. Unaona? Achukue tu na ugali akule hivyo. Na kwa sababu mimi niko na watoto, what I'll do, nilikuwa nimekuja hapa na nini? Na nyanya na kitunguu.
Tutaiosha, tutaosha nyanya na kitunguu, na bado nazidi kugeuza, lakini kuna venye nimepunguza moto. Tunaona sasa it is golden brown. So nimepunguza moto. Sasa nitaikatia katia hii kitunguu yenye nimebuy. Sasa hii kitunguu hapa kwetu ati ni 5 bob. Hii ni wameninyang'anya ama? This is 5 shillings. So nitaikatia kitunguu namna hii. Hatuna chopping board. Sasa unakata lakini unalinda mikono zako zisikatike. Inaitwa life. You take it the way it comes. So hizo sijui chopping board, mikono zetu ndio chopping board. Lakini unaona hazijawahi katika. So this is me. Umeona? Sasa nitaikaranga hivi na hii kitunguu. Kitunguu ndio italeta ladha. Unaona? So kitunguu itafika mahali ita turn brown. Sasa itafika mahali ita turn brown. Yeah, kitunguu ita turn brown. Lakini kama inaleta moshi, si ndio? Lakini tunajua omena lazima ikuwe na moshi. So once kitunguu ime turn brown, unaona nasongesha moto nikirudisha chini. And the omena is crunchy. Remember, it is crunchy. Yeah. Hata ukikula una feel it is crunchy. Now nimeongeza moto at least na kitunguu ikaiva. Na kitunguu pia usiache iive sana, iungue. So tutaikatia nyanya. Tutaikatia nyanya like this. Tutaikatia nyanya. Alafu naona ni haraka haraka tu, my people. Tutaikatia nyanya like this. Haraka haraka. By the way, nasikia njaa. Ndio maana unaona nafanya fanya haraka haraka hivi. Unajua mimi my stomach always comes first before anything. So my people, nitaigeuza geuza na hadi nini iive vizuri nyanya. Sasa nipunguze moto kiasi hadi nyanya iive mpaka ibondeke kabisa. Unaona? Hadi nyanya iive ibondeke. So kwa vile niko na njaa, nitachukua nini inaitwaje? But nini sasa itabondeka hii nyanya, nitaisaidia kubondeka haraka haraka juu niko na njaa. Na nimekuambia unatumia nini? Unatumia kijiko. Spoon ndio itavunja vunja omena ikae nini. Unaona? So tunaifanya hivi. So my people, itaivisha nini mpaka ibondeke. Ibondeke yote kabisa. Unaona? Nyanya yenye nilipata iko imeiva poa. Inakuanga poa ukipata ile nyanya imenini kabisa. Nyanya imeiva smart. But my customer hakuwa na nyanya imeiva smart. Unajua hii ghetto lazima ukuwe tu na customer wako ambapo ukikosa anaweza kukusaidia. Unaona? Wakati ambapo umelemewa una mboga, anakusaidia. So that is how we survive. Unashika customer, inaitwa kushika customer. So that customer hata ikuwe ni wa duka, hata ikuwe ni wa kuuza nyanya, kitunguu, unamshika tu. Unaona? Ukishamshika sasa hata ukilemewa Anakusaidia tu by the way. Hata ukilemewa anakusaidia, unamlipa baadaye. Hiyo ndo sasa sisi watu huwa tunafanya. Unashika customer, ukishashika customer, umeona my people, sasa nini yenyewe inaelekea ku nini? Inaelekea ku, umeona sasa imebondeka bondeka. So I was telling you my customer hakuwa na nyanya mzuri, nyanya imeiva, lakini sasa I was just forced to buy kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuna venye nitafanya, unaona? And yeye ndio customer wangu, nikikosa huwa ananisaidia. So my people, umeona imeshikana vizuri, but hii nini inafaa ilikuwa imeiva kabisa, lakini hata hii imeiva. Hakuna ile ngumu ngumu ndani. So umeona sasa imekuwa, naona hiyo mix. So kuna mwenye anaweza prefer kuikula hivi pia, which is so smart and so nice. Unaona? Hata ukiwekea mtu kwa sahani, unaona ni eatable pia. Kwanza hii unaiweka hivi. Ukishaweka hivi unaweka na kaugali hapo kando. Unaona? But sasa as for me, nimekwambia kwa sababu niko na watoto. Sasa naye nikapita pale nikabuy aka kamaziwa na 20 bob. Naona maziwa venye ni maisha ya ghetto venye ni rahisi. Nikabuy maziwa na 20. Ili ni ile ya kupima. Sasa nataka kuiwekea. Muone venye itakuwa tamu. And then naikoroga hivi. Unaona? Hii ni ile ya maziwa. Sasa unajua ukishaikoroga hivi, sasa umeona this omena of mine haina ingredients mingi. So tuna add kachumvi kadogo. Hii tulikuwa tunaonja chumvi. Tuna add kachumvi kadogo like that. Ilikuwa haijashika poa. Then my people, we leave it to boil for some time, kama 2 minutes. Ukiiachilia sana nini supu itaisha. So nikaongeza moto iboil kama 2 minutes, na wakati katika ile harakati tukafungua ugali yetu. This is our ugali. Siliwaambia mimi hupenda tu ugali ya brown, hata sijui itakuwa aje. This is our ugali for today. Ni kubwa kwa watu watatu. Hey, inaitwa uluya. Eh? Tuseme aje, inaitwa aje? Hii ni uluya. So my people, this is our ugali for today. Hivi ndo sisi huishi na tunashukuru Mungu for everything. Sasa tumekula hivi, tumeshiba, si tumeshinda ule anakaa njaa. So sijui one of my kids hayuko hapa, but my boy ndiye amenishikia kamera. I think the 2 minutes is over kwa sababu si ni kitu ilikuwa ishaiva. Ni hii tu maziwa iive ive, tusikunywe maziwa mbichi. And the maziwa is ready. Nilikuwa nimeongeza moto ikuwe mingi. So nitaishukisha tu hivi chini. Na guys, niliwaambia niko na njaa. Eh? So the food is ready for today. No. This is the food now. No. My people. This is now it. Nakwambia hii hata upe mtu mgani ataikula tu. Hata wale wajui kunini ataikula tu. Unaona? Very nice. And then tunasema, Father, we thank you for the food as we partake it. In Jesus' name we pray, amen. Maombi ya chakula ikuangi mrefu sana. So alafu tunakuja tunakata hapa ugali. Eh? Ugali ya Mluya original. Unarusha hivi. Eh?
Unaona kama unaweza ikaba, alafu unatuliza njaa na hii design. Come we eat together.